Klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imetangaza kukamilisha usajili wa Aubin Kramo kutokea kunako klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Ukitizama huyu Aubin Kramo ni nyota ambaye alikuwa anawaniwa na Young Africans kwa mujibu wa taarifa na tetesi za media mbalimbali. Moja kati ya media ambayo ilitangaza katika utetesi hizi ni Global TV Online, na walidiscuss kupitia kipindi chao kinaitwa Cross Dongo kwamba Young Africans wako mbioni kuinasa saini ya Aubin Kramo, winga huyu kutokea Ivory Coast. Lakini kwenye peji ya Simba kabla ya kumposti Aubin Kramo waliandika kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo upande mmoja utafurahi na upande mwingine utachukia ama utahuzunika juu ya sajili ambazo zitafanyika leo. Na hivyo kutangazwa kwa Aubin Kramo, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia tetesi kwamba huenda angetua kunako klabu ya soka Young Africans, basi Young Africans walitarajia kumsajili winga huyu Teleza kama jinsi ambavyo pengine walifanya kwa Stephane Aziz Ki ambaye msimu uliopita alisajiliwa Young Africans akitokea ASEC Mimosas hii ambayo anacheza Aubin Kramo. Na ukitizama katika highlights ambazo zimeonekana, katika highlights ambazo watu wameposti highlights nyingi, tunaona ile mechi ya Simba ambapo Aubin Kramo alionekana kufanya mambo mengi zaidi makubwa katika mchezo ule, akionyesha skills zake za kudrive mpira, akionyesha skills zake za control, akionyesha skills zake za kupiga cross na assist kama jinsi ambavyo alifanya katika goli ambalo lilifungwa katika mechi ya Dar es Salaam. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, au basically ana uwezo mkubwa, skills zake, pace yake, lakini pia uwezo wake wa kuassist. Na kama tulivyoona katika mechi zilizopita, msimu uliopita Simba imeonekana kuwa na inconsistency katika maeneo ya pembeni mwa uwanja baada ya Augustine Okrah kuwa amekosa ile inconsistency na kutocheza mechi nyingi katika msimu uliopita. Kwa hiyo imekuwa Simba ikihusishwa na kumsajili Luis Miquissone ambaye amekuwa na changamoto kutokana na mkataba ambao anao bado na Al Ahly ambao ni mkataba wa miaka 4 na hivi sasa ni just 2 years kwenye contract yake ndo zimetumika. Kwa hiyo ana demand mshahara mkubwa ambaye analipwa zaidi ya milioni 80 katika klabu ya soka ya Al Ahly kwa mwezi na vitu vingine vya aina hiyo. Kwa hiyo ni changamoto, na Simba wameshamsaini Onana kutokea kule nchini Rwanda na sasa hivi wamemvuta huyu Aubin Kramo. Niachie comment, unazungumziaje usajili?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.